Habari za sasa mabibi na mabwana, mimi Engineer Noel K Ngowi, na leo nataka kuongea juu ya umuhimu wa kufanya tathmini katika dira iliyopita 2025, kwa sababu sasa hivi tunaandaa dira ya mwaka 2050. Je, tumefanikiwa katika dira ile hiyo iliyopita? Ile dira ya 2025 iliandikwa mwaka 1995, na wakati tunaandika ile dira tulisema ya kwamba ifikapo mwaka 2025 umaskini wa kutupwa utakuwa ni mwisho, hautakuwepo. Lakini tutakuwa na kilimo cha hali ya juu sana ambacho kinaendeshwa na viwanda, kinasapotiwa na viwanda. Kwa hiyo ina maana tutakuwa na kilimo cha hali ya juu na viwanda. Leo imebaki miaka 2 kabla tujafika 2025. Je, tumefanikiwa kwenda katika huo uchumi? Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango alisema kwamba uchumi wa taifa umekuwa kwa asilimia kama 5.2 kila mwaka kwa wastani. Haya ni mafanikio, lakini mimi ningependa kuongea swala la teknolojia. Je, kiteknolojia tumefanikiwa? Kati ya mapungufu ambayo nayaona katika dira hiyo ya 2025 ni pale wanaposema kwamba ili kufika huko itabidi tuongeze bidii katika somo la hisabati na sayansi, lakini hatujamtaja fundi. Je, unaweza ukaenda kwenye uchumi wa viwanda bila ya kuwa na fundi? Unajua, ukiwa na fundi huhitaji hesabu nyingi sana, lakini kwa ufundi wao tutaweza kupata teknolojia mbalimbali. Jambo jingine ambalo liendana na hiyo dira ambalo halikuwa ni zuri ni mwaka 96 walipotengeneza sera ya elimu ya ufundi, National Technical Education Policy, na katika ile sera wakaamua kuua shule za ufundi. Yaani wao walikuwa wanafikiria tuwe na vyuo vya ufundi, tusiwe na vyuo vya ufundi, kitu ambacho shule za ufundi, kitu ambacho hawakujua ni kwamba sisi ambao tulipitia vyuo vya ufundi, kwanza tulipita kwenye shule za ufundi na tulikuwa tuna misingi ambayo tulikuwa tumepewa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tumezalisha mafundi ambao hawana, matechnician ambao hawana misingi, kwa hiyo hawawezi kutupeleka katika Tanzania ya viwanda. Na jambo la tatu ni kwamba je, tumewawezesha vipi watu ambao wanataka kuanzisha viwanda, watu wageni wanaoingia katika fani? Kama hatujaweza kutengeneza mazingira hayo, basi hatujaweza kufanya vizuri. Lazima turekebishe mambo hayo. Asanteni kwa kunisikiliza.